Chizzi Podcast. Mambo vipi?
Diamond in the rough one more time manzee jo, huyu jamaa jo, kuna watu wengi sana wamekuwa wakimdai wanasema kwanza kuna jamaa kwanza jo, kuna fan mmoja mbigi, that guy is composed.
Mambo vipi mzee? Ehe. Eh. Anasemaje man? Eh.
That guy, I like his composure.
Big up manze, tunaifanya juu yenyu man.
I'm telling you now, that guy, buda uko na mashabiki sugu.
Eh. Nashukuru mtu yangu. Kazi iendelee, kazi iendelee. Mambo vipi lakini bro?
Niko fiti mzee, wiki yako imekuwa namna gani?
Imekuwa poa, imekuwa poa lakini pia weather imeleta utata but tuwa complain, complain.
Ehe. Yeah. Ah, mi na complain mbaya jo.
Kwa nini mtu yangu?
Unajua mimi jo, mi sina mtu jo.
Kwa nini huna mtu mtu yangu?
Mvua jo wagenanitishia.
Tukutafutie mtu nini hapa kwa wiki? Otherwise pia wiki imekuwa vipi mzee?
Hiyo baridi, kijibaridi.
Ehe.
Nilikunywa dawa za homa kidogo na pia uko na mafua kidogo na kuleta juu.
Eh. Eh, mafua kidogo kidogo hivi.
Mi nilikunywa dawa za homa mzee.
Aha.
Ilinileta juu. Unajua mvua surprise me.
Uanga ni noma.
Umetulia tu buda, unatoka wewe unatoka tu hera, umetulia, umeshinda solo usikia brrr.
Eh, all of a sudden. Pap. Brr, from nowhere, unaona? Anyway, tukiangalia matters za stories zile zimehappen hii wiki na all over the world ni ya kwamba kuna watu wana complain sana kuhusu First Lady man vile anadunga, wanasema kuna vile image yake kama First Lady I portray picture poa kwa community ama kwa society.
Yeah. Yeah. Ah, wacha tutumie ile lugha Wakenya wanatumia. Ako na ushamba.
Ehe. Ndo hiyo, ndo hiyo.
Unajua hatukatai kuvaa kama mama wa guild ni sawa.
Yeah.
Hiyo ni accepted in Kenya.
Yeah.
Lakini huwezi vaa kama mama wa guild mbele ya international guest.
Yeah. International guest by the way. Na ndio nilikuwa nakuambia goes back to what I was telling you. PR. Public relation.
Unaona ni PR ama tu ni design zake?
I don't know whether they have people who do PR for them, ama tu au ignore, ama tu they actually don't care, because I don't understand. Man, uko yani wewe ni wife Orezo man.
I think unajua Rachel Ruto aliconfuse kuitwa mama wa taifa na kukaa kama mama.
Oh, mama, oh. So confuse the two between the two.
So ana confuse.
Eh.
Ukiitwa mama wa taifa, hatumaanishi uende pale kama umejifunga vitambaa kama mama.
Ni kweli.
No, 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 no.
Uh-uh. Mama wa Taifa ni title.
Mama wa taifa ni title, lakini vaa vile inafaa.
Man, unajua man.
Juu alikuwa amevaa viatu zingine.
Ehe, ehe.
Alafu amesimama nikaa nasikia kunyamba mzee.
Eh.
Alikuwa amesimama design nyingine.
Anachoma kuchoma buda. Eh?
And then unajua mademu wa Kenya, mademu wanakuanga unajua wanakuanga na ka class, unajua wanajichukulianga juu ya mademu wengine even in Africa.
They had a lot to say, eh? Yes.
So wakiona mama wa taifa anavaa hivyo, na unajua hiyo picha ita go international.
Wanafanya ban fi ban.
Kenyan first lady.
Unajua man.
Then
Man, do something man, do something. PR team, hata madota zako wakuchanue man, unajua. Juu ni expensive kweli, ndio ni madesigner pale.
Lakini anaweza kosa doza designer kweli huyu mother.
Hawezi kosa, hawezi kosa.
Kwa hivyo ni ushamba, ni ushamba, ni ushamba.
Ni hiyo tu iko hapo imekwama mtu yangu. Anyway, moving on. Nasikia kijana wako wake pia amekuwa unruly sana na hii mat yake ya Manifest. Inasumbua kusumbua around tao, like haifuati traffic rules.
Yeah. Yeah.
Yani it's just unruly.
Imekuwa hivyo mzee, imekuwa hivyo. Unajua mi ukiniuliza wacha nikuwe tu honest. Naona ni kama watoi wa Ruto wako na kasoro.
Me I think ni being drunk in power.
Zi.
Kwa nini?
Wako na kasoro. Unajua hao ni watoi wamezaliwa kwa utajiri.
Kaso kwa nini? Ehe.
Walizaliwa kama buda wako na do.
Do by the way, yeah, true.
So behavior yao inakaa ya watoi walikuwa wamefungiwa. Unaona vitu kama 3 investment ya Madrid. Wacha tuambiane ukweli, ni ya watu wamesota.
Yeah. Yeah. Kwa nini?
Si ati watu wamesota ati hiyo design ati wamesota hivyo kabisa, but if you're a billionaire, wacha tukue honest.
Eh. Eh. Okay. Eh. Hey man, me I think
Utaanza kujaza matri hapa hivi kwa barabara ati anza nini kwa matatu as in hiyo busy inapelekana na mtu mwenyewe ametoka kwa ushamba.
ni kweli. Eh.
Ni kama tu madhao.
Ni ushamba. Eh.
Nakwambia ni gasi ya matatu ina wana pesa. Yaani ni kama na wewe ni mtoto wa president.
But that's all they know maybe. Maybe that's all they know.
Hujakuwa ukicheketa Shalin vile anachoma?
Ujaangalia kuangalia vitu kama Bitcoin hivi, future, cryptocurrency hivi, vitu za maana.
Buda, mtu kama George Ruto jo ukimwambia cryptocurrency, akili jo inapata short wire mzee, wire zinashikana.
Eh. Kwa nini mzee?
Ni kitu ashikanishi.
Wanashikanisha? Wanashika.
Anashikanisha na kwa matri. Ndio unajua vile kazi ya matri waga chafu mzee.
Si sasa hiyo ni
Kila saa mnabishana na dere. Mpaka unaweka watu.
makonda tena.
Uliza watu wako na matri watakushow. Buda unaweka watu jogoro wa kuhesabia na ile kitu ya kufinya.
Eh. Oh, ya kufinya.
Ni gari imeenda squad ngapi? Naona huo dereva. Huyu dereva anaona tu pelekani yani vile inafaa.
Vile inatakikana.
Inakuwa ni kazi ngumu.
So I've always wondered by the way, kuna Mathree zingine unapatanga tu kuna ule that person ndio ukanga tu kwa kiti moja na atoki.
Inakuwa ni kazi nyingine ya. Eh.
Amepaa tu pale anahesabu watu nini nini.
Eh. Maskuodi iko hapa, yaani ni kazi ingine.
Saa hiyo ni nini hiyo? What's that?
Si ni kwa sababu maskuodi jo.
Eh?
Ni kwa sababu maskuodi jo.
Ngapi zimeenda?
Mkifika mnafinya. Maybe mahali mnahesabia maybe ni Jogoo Road pale, ukiingia Chachami.
Ehe. Yeah.
Ikifika hapo unaguza, mmefika hapo mara moja, mara mbili.
Unaguza.
So hiyo si kazi ya mtu wa president.
Ehe.
Wacha tukuwe honest bro.
Ni kweli. I see, I see.
Huyu kijana anaweza anza kuhesabu maskuodi. Juu lazima uhesabu maskuodi. Unataka kuna madere wa mathiri unajua wachekagi mtu wangu.
Ni kweli.
Kama uko rada, buda wanakunyorosha vile inafaa.
Wanakunyorosha mbaya. Najua wanakunyorosha mbaya. Anyway, moving on to other stories, kulikuwa na, okay, sahi qualifiers, World Cup qualifiers, na Kenya tulicheza na Gambia huko kwao, I think, na tulitoka 3-3, na a lot of people had a lot to say that oh, sijui maba player ni wa wanakaa si wa Kenya kwa Kenya kabisa.
Yeah. Asimawalalo.
What's the big deal? As in me, Benny McCarthy is doing something, eh?
Ah. Hiyo ndiyo Kenya bro. Hiyo ndiyo Kenya. Hiyo ndiyo Kenya yenye tuko.
Kwa nini? Yeah, that's the real Kenya.
Hiyo ndiyo Kenya yenye tuko.
Uh-huh.
Wacha jo, unajua for a long time, unajua wacha niseme ni kama tu US.
Uh-huh.
Ndio mablacks wakubaliwe kama watu kule.
Uh-huh.
Si walikuwa wanaambiwa si watu.
Ni kweli.
Ilibidi waingie kwa hiyo society, waingie bao kwa futa kwa hizo magames. We are Americans, we are representing the flag.
Makila kitu Americans. The American dream.
So Oria pia imefika time yenyu. Harambee tumechezea miaka mingi.
Na hakuna pali tumeenda.
Hakuna mahali tumeenda.
So wakilisheni.
Waende Northeastern because hawa ni wase wengi of course. Unajua because ya vile wanakaa, wase wanasema ni Wasomali, but unajua ni Kenyan Somalis, unajua.
Okay. Kenyan Somalis.
Si unajua Kenyan Somalis wako wengi na ni wa deadly ball. Tumecheza nao, mimi nimechua Eastleigh.
Pia Mathare pia umecheza na
Tumecheza nao pia Mathare pia tumecheza nao, lakini kuna vile ni kama McCarthy ndiye amekuja sasa. Bahali yake iko bahali yake.
Bali yake. Me I think he's doing a great job, as in for that's what is hiyo ilikuwa ni game yake ya kwanza, si ndio?
Ilikuwa ni game yake ya kwanza kabisa, ilikuwa ni game moja fresh kabisa, tulitoka 3-3 kule Gambia.
And could Na bao zilikuwa kali.
Bao zilikuwa kali nakwambia, maplayer Olunga all the time. Unajua Olunga manzia anakuanga ameshikilia Harambee.
Yeah.
Yeye pia alifunga.
Sana man. Big up to Olunga man.
Lakini sasa McCarthy hawajui afanye selection. Unajua hapo ndio mahali Kenya manzia tunauaga tuna fail.
Bas.
Juu vile aliingia Kenya, wacha nikuwe honest, mimi sitasema ndajua. Lakini nilikuwa naona Facebook, nilienda Facebook nikaona akona majamaa wale wa mtaa.
What the What?
Watu kama kina Kimanzi. Kwanza niliona akiwa na picha Kimanzi huko D Dandora Stadium.
Uko D Dandora.
Majamaa wanaanza, mmeanza kumpeleka ghetto.
Kwa nini si anafaa kupita pita angalia venye talent huko ina grow na pali talent iko.
Si ndio? Sasa walikuwa wanaambia, tuingie hapa coach McCarthy, hapa ndio talanta iko.
Hapa ndio talanta hii.
What are you talking about McCarthy? Wanaingia.
Wanaingia naye.
Wanaingia. So wameingizwa marima zote zote. But ikikuja kwa kuselect, manzee jo aache tu aselect yeye mwenyewe.
Yeah.
Yeye ni professional.
We gave him a job, let's watch him do the job. Tumpatie time afanye, kama ni selection ya wale watu wanachagua wacheze, watu waendelee venye wanafaa kuendelea.
Watu wamwachie selection juu hapa Kenya manzee jo manoitol ni wengi sana. Na ni kama watu wote wale wamecheza wamekuwa makochi wa Harambee. Ghost Mulee mpaka ashakuwa presenter wa radio.
Really man?
Akina Kimanzi, kila mtu amekuwa coach Mudini, yani wako wengi.
Yeah, it's
Wale wamekuwa makochi wa Harambee. So ukiona jamaa kama huyo ameingia and then wamemzunguka na walikuwa mafailure kwa ile kazi, unaanza kujiuliza.
No. Unaweza kujiuliza kwani unataka tena kuangusha huyu mzee? No, let him do his job. Na mlikuwa na time yenyu na mkutupeleka mahali. So it's time for us to actually try new blood.
Lakini McCarthy manzee, watu wasi wanamsupport.
Hata mimi niko behind him.
After hiyo game bro, after hiyo game unajua watu walianza, unajua si tunakuaga tu. Shida ni vile unaogopanga kuenda uumie. Unajua ball ni uchungu.
Ni kweli.
Na kama hujaona Harambee ikipigwa kasa mzee, uliza watu kaa sisi jo. Mpaka machozi nataka kutoka, machozi nataka sijui unajua watu waga, sijui kama watu wako na experience ya stadium.
Nataka kutoka.
Watu wanaga tu ball kwa TV una jam.
Kwa TV, yeah.
Kwa stadium tu jam 10 times bro.
10 times man.
10 times jo, unasikia mpaka watu wameanza matusi.
Umelipa tiko, umetake time yako kwenda kuwatch hiyo game.
Bro mzee, kwanza kuna time ilienda Harambee jo, sijui kama ilienda draw ama tulinyoroshwa jo. Mpaka vitisho zilikuwa zinatoka kwa stand.
Ni ile tucheza na Sudan ama?
I think ni hiyo jo.
I think ni hiyo, yeah.
Majamaa walikuwa wanasema, oh, player yako namba 19 jo, buda tunajua mtaa yako. Wacha kuuza inchi. Buda watu wanachoma.
Sasa hufai kuthreaten player hivyo man.
Buda unasikia kwa stand watu wanakuita. Kuna majamaa wako wanakujua.
Wanakuita?
Diwe ni fala nini? Omanjo.
Hizo ziko sana.
Buda jo. Yaani watu walikuwa yani kwa study si kupenda kwao.
Ni real touch on the ground.
Watu ujam, unajua watu ujam because unajua unaiona one on one, unaiona one on one.
Kabisa. Yeah.
So Harambee manzee,
Big up. Wapige watacheza na Gabon next. Wacha tutangoja tuone venye itakaa. And all the best to Harambee Stars, man. Si ndio?
Oh, Gabon. Oh, hiyo itakuwa, oh, itakuwa ni kama itakuwa hii Sunday.
It's Sunday. Bado ni qualifier bado. But I think it's a good we are on the right track kama tunaweza draw na team ranked kama Gabon pia. Tuko pia we are somewhere. We are somewhere.
Niliona hiyo ya si ya Gabon ile akina Aaron Cheruiyot. Kuna jamaa anaitwa Aaron Cheruiyot, best ya Ruto.
Yeah.
Wasema tiketi iko.
Te?
Nimeshachukua tiketi. Tunataka kuchasa stadium. Alikuwa ameandika kwa Twitter. And then majamaa wakasema wakienda Ruto na jeshi yake wakiingia itakuwa ni Ruto must go ndio the song.
Kama kawaida.
Na unajua that is a bad song.
Ni a bad song.
Hiyo
Kwanza especially kwa wase wa country ingine wako hapo ni a bad picture, man.
eh? So Ruto please usijaribu wa Kenya mzee. Wakikuona tu lazima itatembea.
Hiyo ndio kitu
Lazima itatembea. Unajua pia Raila alipigiwa yake kule Gusii Stadium.
si nilikumbuka, nakumbuka.
Ruto must go. Unakumbuka?
I remember very well.
So mi naona mapolitician kuja kwa stadi sasa ni kama hiyo ndio.
Ni itakuwa anthem.
Ndio
But that's the situation on the ground, man.
Eh?
Watu wanaji express.
Eh?
That's how they feel. Na watu wanafaa kuji express, man.
Watu wamejam na yeye na nimeona ni kama wanataka kuingililia hiyo success ya McCarthy. Because Harambee imecheza game mingi kutoka Ruto aingie.
Ni kweli.
Wewe ushaona wakiwa na interest na hiyo team?
Sijaona, man.
Ni kama wanataka kuishikilia. In fact hata Ruto anaweza anza kutuambia ni yeye ndiye ali.
Ame revive Harambee Stars.
Anaweza anza kusema ati nikapigia simu, nikaambia McCarthy, nikaambiwa kuna mtu anaitwa McCarthy.
Mkati.
Nikamwambia chukua huyo McCarthy muweke kwa Harambee Stars.
Mlete, nikamleta hapo.
Nikamleta hapo.
My friends, mnaona anafanya mambo yake, anafanya mambo yake.
Akafanya mambo yake kidogo kidogo hapa, akafanya mambo yake kidogo kidogo.
Kidogo kidogo kidogo.
Si tunaona tunafanya kazi.
Bas.
Huyu jamaa atasema hivi, I swear akienda hapo na iwin. Huyu jamaa waga take credit.
Anataka kuchukua credit hapo hivyo. Sawa sawa, acha tuta move on basi kwa story ingine. Kuna article niliona online manzee ya Cyrus Jirongo, unakumbuka huyu guys eh? Alikuanga youth, one of the youth, wale walisaidia youth leaders KANU wakiwa na Ruto the current president, na I think alikuwa kwa funeral fulani aka explain how he lost his wife to his best friend.
Youth leaders. Back in the 90s, ndio?
Like ndio alikuwa na mama memarry, lakini huku tukando kuangalia, yani he had a roving eye, he had a roving eye ile kuangalia angalia waresh nini nini. Saa wife huo mresh alikuwa naye wife yake akaamua tu, she can't take it no more, akamdivorce na akachukua best yake.
Oh, alimdivorce kwanza. Oh, si ile ati akiwa kwa ndoa.
Alimtoka eh.
Ah, huo dem basi ni heshima kwake. Ni heshima kwake mzee jo. Unajua kuna wale urokotwa kwa matrimonial bed.
But unajua sasa, cheki Rapcha, angalia hii situation like sasa wewe ulikuwa na mresh na mimi ni best yako, si ndio?
Eh?
Then wewe umeachana, mimi nimechukua mresh wako.
Si huyo jamaa alikuwa anamdai.
Is it really, eh?
Alikuwa anamdai from the word go.
From the word go.
Ama labda hata alikuwa anairokota.
Si unaona? So that's the thing usemanga.
Unaweza pata unajua manzee, na sijui ni nini jo wanaume jo.
Well, man, tafuta mresh wako man.
Kuna wanaume wengine jo, si utafute tu wako. Unajua mademu wako single wengi.
Wengi sana man.
Majamaa unapata jamaa hata anakimbizana na wife ya mtu mpaka watu wanamwambia, "Wewe ndugu yangu ni nini jo? Huyu si unaona huyu ni bibi ya mtu."
Nini bana? Ile story ya nyuki ile uliniambia.
Jo, mtu utatumiwa nyuki mzee, unatumiwa nyuki. Labda wewe ni dereva wa matri, alafu mnalala bibi ya mtu, umetumiwa nyuki zimeshika steering.
Na si nyuki zimeshika steering man buda, ama zifua zingie ndani ya mat.
Zinye ndani ya mat.
Let's have ethics manners man.
Mi naona kama wanaume madem single ni wengi. Usiendee mtu wa mtu. Kama wamewachana is okay, lakini wakiwa pamoja haina haja eh?
Hata wakiachana man, me I always feel like huu jamaa mwingine atafeel kwa hivyo ulikuwa unaangalianga huyu dem, ulikuwa na muda ingi tu chini ya maji.
Ulikuwa unamdai? Ama udem pia alikuwa anamdai.
Anyway, love ni love, but anyway mu usemanga tu kitu moja. Best ya nitwaje, best ya mresho wa best yako. Hata tu naye man, kuna mademu wengi huku nje.
Manze, lakini bado mi nasema bado kama hakuwa na mangwa kwa keja, unajua kumangwa kwa keja hiyo ni a special kind of pain. Niko na beshte yangu anaitwa Omosh buda.
Kwani kuliendaje?
Alipata jo rasa jo mzee. Unaona haga ya mwanaume mzee, buda jo karibu ashikwa na shock.
Kwa keja yako? Salidu?
Kwanza unajua kwanza alishindwa kitu ya kudu kwanza. Alishindwa kitu ya kudu mzee. Pata jo jamaa jo ametwak juu ya wife jo design nyingine.
Unarudi kwa mlango. Wife.
Jo.
Hata si girlfriend.
Si girlfriend buda, wako na katoi na katoi kako chuo jo. Jamaa sijui alikuwa amekuja.
Kuna
As in Inakuanga special kind of pain, bro. Huyo jamaa alikaa karibu 3 years before heal.
Kitu kimuuma.
Na ikimuumanga tu. Yaani vile akikwambia ungefeel inatoka tu kwa roho.
Si sad. Ungemfeel kwa roho.
Kwa roho. Unajua alikuwa na kale ka accent ka Kijaluo, kale ka Kijaka.
Eh. Eh.
Yaani kuambia Rapcha, yani unajua watu wanasemanga tu wamepitia mambo.
Eh.
Lakini wanaume hapo nje tumepitia vitu vingine, hata unanyamaza tu, so ukiongea unaweza piga Nilipata ndume.
Eh. Utaenda lia. Unaweza piga mtu. Eh.
Yaani vile amekanyanga wife.
Eh.
Kwanza kitu ya kwanza nikampatia respect. Kabla nipige yeye.
Eh, eh.
Sababu alikuwa ameweka mimi position yenye mimi mwenyewe sijawahi weka.
Siwezi.
Jamaa alikuwa ameshikilia wife.
Sijawahi weka. Eh. Eh. Man, it's not right.
Nikatoka nje, nikasimama, nikaanza kutembea, watu wakauliza uko sawa?
Eh. Eh.
Sababu nilikuwa tayari niko absent minded.
Absent minded. Yeah, namfeel kama mambo wa hivyo.
Bro, mimi nakwambia huyo jamaa alijitoa. Unajua alishindwa kureact.
Sasa alitoka tu na akaenda.
Alitoka akapiga raundi hapo hivyo nje kutoka
Na walimuona. Walimuona.
Si walisikia mngola mzee. Kurudi akapata huyo jamaa amejitoa.
Ah.
And then mama amekaa hapo anasema nisamee nini nini.
Ehe. Yeah. Ehe.
Wife anajaribu kumuenjoy ati huyu jamaa alimdanganya nini vitu kama hizo.
Kuna vitu zingine pia hata just shut up, don't even say.
Wife akamwambia
Hata usiongee. Kaende kaende tu hivyo mzee.
Kaenda kaende tu hivyo.